Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu na wandugu watazamaji wa kipindi chetu cha You Know About Movie ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Pia usikose kusubscribe channel yetu, patakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili kuwa unapata ujumbe wote pale ambapo tutakuwa tukiweka vipindi vyetu hivi vya You Know About Film. Karibu sana. Yep. Ni muda sasa umewadia, na ukitazama mbele yangu ninaye mgeni na mgeni si mwingine leo, labda nikupe kicheko kutokana na uigizaji wa filamu nchini Burundi. Kuna vituko na kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyotuchanganya akili, lakini ni moja siku ya leo ya kujua lipo wapi, tupo wapi na tunaenda wapi kutokana na industry yetu hii ya movie. Karibu bro.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwa majina labda.
Kwa majina yangu ya kweli naitwa Mucho Winore Saidi almaarufu kama Mathematiki.
Kwa nini Mathematiki?
Utofauti, tunatafuta utofauti basi yani.
Na tukiongelea haswa kwenye swala nzima la uigizaji, sijui upo sekta gani?
Nipo pande zote, niko mwigizaji wa kawaida, movies za kawaida za serious na niko kwenye comedy pia.
Labda tuongee kwenye upande wa comedy. Kutokana na uigizaji wako, ilikuwaje kwamba ulianza movie series hadi ukafikia kwenye comedy?
Kusema kweli movie yangu ya kwanza ilikuwa ni movie ya serious. Comedy ilikuja baadaye, sana. Ni vitu ambavyo nilikuwa sijifikiri kama naweza nikavifanya. Lakini kutokana na watu gisi walikuwa wananiona na gisi nilikuwa labda naweza kama vituko vyangu hivyo, wakanambia jaribu, unaweza hichi kitu. So nikajaribu nikajikuta naweza kweli. Yeah.
Na toka ulipoanza na ikatokea kuona kama wewe umeweza, ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo haswa?
Changamoto kwa kila kitu huwa hazikosi, ila changamoto ambazo kubwa ambazo nilizokumbana nazo mimi hasa hasa ni katika familia yangu, yani baba yangu na mama yangu. Ni watu wa kwanza ambao walikuwa hawaelewi kitu ambacho niko nafanya na walikuwa hawapendi kabisa. Kutokana na gisi nyumbani kwetu, naweza nikasema hakuna star hata mmoja mwenyewe yuko, wala hakuna hata mtu mmoja mwenyewe alikuwa anahusisha vitu vya kisanii, vitu kama hivyo. So ilikuwa kwangu ilikuwa kitu kigumu sana kusema mpaka wanielewe mpaka hapa nilipofika leo.
Vizuri sana. Tukirudi kwa siku za nyuma, tuliweza kupata taarifa kwamba wewe ulikuwa mmoja wa Warundi ambaye uliweza kujinyakulia tunzo nchini Rwanda. Je, kwa ufumbuzi haswa mkubwa, kwa sababu hapa umezungumza kwamba ulikuwa mwigizaji kawaida kwenye movie za serious, lakini ukahamia kwenye comedy. Je, ilikuwa ni comedy au ilikuwa ni movie serious ambayo wewe uliweza kuchukulia tunzo Rwanda, na ilikuwaje hadi ukachukua tunzo tu?
Ilikuwa ni movie serious, lakini humo humo ndani nilikuwa nikichanga na comedy pia. So kusema mpaka nibahatike niichukue, nakumbuka niliwahi kudiriki hayo mashindano karibu miaka miwili yote ya kufuatana Rwanda. Sikubahatika kuchukua tunzo hata moja. Ila wakati nilisimamisha nikawa sikuenda hiyo tuli ya tatu, nilipigiwa simu nikaambiwa oh, umeshinda. So kwangu niliona kitu kama cha ajabu sana na nilikuwa sitegemei. I think kitu ambacho kilinifanya mimi mpaka kupeleka ile tunzo, naweza nikasema saa moja ni kazi zangu nzuri ama ni kazi nzuri niliyofanya katika ile movie iliyodiriki katika hayo mashindano yani. Yeah.
Kabisa. Na ukitazama labda kwa ndani, kwa sababu si jambo la kawaida haswa kwenye industry yetu hii ya movie ikatokea waigizaji wetu kuchukua tunzo nje ya nchi na wakaileta nyumbani. Kwanza kwako ilikuwa ni jambo kubwa sana la mshangao. Sasa kiupande huo, labda kiupande wangu mimi nikuulize wewe Mathematiki, kusema kwamba wewe uweze kuchukua tunzo, je, movie hiyo ulishirikisha Wanyarwanda aidha ulifanya tu Burundi na movie hiyo ikapita mara moja kwenye shindano hilo?
Hiyo movie ilikuwa sio kwanza, ilikuwa sio movie ya Warundi, ilikuwa ni movie ya Wanyarwanda wao pia. Ila walikuja huko kuichezea huko, ilikuwa ni collab ya Warundi na Wanyarwanda. So ilikuwa ni ya Wanyarwanda na mimi mle niliigiza kama Mrundi pia, sababu nao toka kule walikuja huko hawakucheza kama Wanyarwanda, walicheza kama Warundi na wenyewe hivi vitu kama hivyo. So ilikuwa ni ya Wanyarwanda pia hao wenyewe.
Walienda wakainani huko huko yani.
Vizuri sana. Labda tukirudi sasa kwenye comedy. Kutokana na swala nzima la comedy, tumeona comedy zako ni nyingi sana ambazo unazitoa, na huku tukiangalia kuna utofauti fulani ambao unaufanya. Labda tunaona mchezo wa Chakira, kuna michezo mingine ambayo tunaiona wewe unaigiza. Labda nirudi kwenye comedy ulifanya ya sijui kama ni Wazongiza Saido. Je, hapo kati kuna siri gani ambayo ilitembea hadi wewe ukatokea kufanya hicho kitu?
Hii yeah, ni Wazongiza Saido. Kwanza nashukuru ni braza yangu. Tunaongea sana kawaida, tunaitanaga mazina. Jina langu Saidi, la kweli na jina lake Saidi. So na ni mtu ambaye nimekuwa niko naona anafanya vitu vikubwa sana katika nchi yetu, katika mambo ya mpira. Mara nyingi mimi ni mtu mwenye sipendangi kuficha ukweli ama kumpa mtu sifa zake. So nikaona ni bora au ni muda mwafaka ambao naweza nikawaonesha Warundi, yani nikafikisha heshima zake mwa Warundi, wakaona ni kitu gani ambacho Saido alikuwa anafanya katika hii nchi yetu. Ndio so ile ni kama pongezi naweza sema nimempa, ndio nikamwandalia ka kitu kama kale ya hivyo yani.
Vizuri sana. Na vipi unaongeleaje kuhusu mchezo wako ambao unaendelea kutamba kwa watu siku baada ya siku na unashangaza watu sana, ambao ni Chakira? Sisi tumezoea nchi ya Kenya wanapenda kucheza zile comedy za Naswa, sijui Naswa, na wanakutana na changamoto kubwa sana. Je, kiupande wako ilikuwaje hadi Chakira?
Hii idea Chakira mwenyewe aliileta, naweza nikasema ni mheshimiwa Bagenzi ndio mwenye aliileta, yani ndio mwenye tulianzaga nayo hapa Burundi. Ilikuwa ni 2015, ilikuwa ni nyuma ya manifestation ilikuwa yajaanza nafikiri. So ilikuwa ni programu za comedy za kawaida tunataka kufanya naye, tulikuwa tushapanga kila kitu, tukafanya kwanza ya pili, akafanya ile idea akasema kwa nini tusifanye hichi na sisi na sisi tuoneshe tofauti Burundi, sababu hakuna mtu mwenye akifanya, kwa nini na sisi tusianzishe kitakuwa kikubwa sana. Akasema poa, ngoja tujaribu tuone. Tukajaribu na huyo wakati kilivuma sana na watu walikipenda sana, lakini kitu ambacho kikuja kuharibu ni hii mvurugano ulikuwa unajitokeza hapa 2015, kila kitu kikawa kimevurugika. So baada ya vurugu kuisha na hali ivisha kuwa nzuri nchini, nani hii Bujahit wakaniita, tukasema tuendeleshe hii programu, ndio tukaendelesha tukaipa jina la Chakira hivyo.
Na ni zipi changamoto hasa unakutana nazo kwenye wakati upo na shuti hicho kipindi chako cha Chakira?
Naweza nikasema ndio kazi ya kwanza ambayo nikitaka kwenda kuingia kucheza. Nafaa nasikia mwili mzima naumwa yani.
Kwa nini sasa?
Naumwaga, naingiliwa naoga, yani kila kitu, yani nakifanyaga kwa roho ngumu tu na kwa mapenzi ya nchi, ili na mimi nifikishe nchi yangu mbali, tuoneshe kama na sisi tunaweza ya. Ila ni kitu ambacho kinakuwa kinanitatiza sana, hasa katika watu ambao unakuwa unacheza nao barabarani. Unajua hapa nchini kwetu Burundi mambo kama hayo tu hawajazoeza sana. Kusema mtu umzoeze kitu inabidi utie nguvu nyingi sana. Tunakimbizwa, sometimes tunaitwa polisi, tukamata, ila tunajitetea, wanaelewa hivyo yani. Saa moja tunapigwa, ila tunavumilia, tuna kazi inafanya nini, inatoka yani. Yeah.
Sasa ni ombi gani ambalo wewe kutokana na hayo masuala nzima, labda watu wanakuwakimbiza, wengine wanaitia polisi haswa la, sasa kitu gani ambacho wewe unakiomba labda ili uweze kufanya hiyo kazi, kwa sababu ni kazi nzuri kwa mtu anavyoitazama na ukichunguza ile kazi ni kazi ambayo inaleta maendeleo kwenye nchi yetu na kuinua sekta nzima ya comedy. Sasa kiupande wako ni ombi gani ambalo unaloliomba wewe labda kwa serikali, labda kwa wananchi, ili waweze kusaidia unapofanya kazi hiyo uwe umeridhika na kile ambacho ulikuwa unakitafuta?
Yeah, ombi naweza nikaomba kwa serikali kwanza, naweza nikasema sisi ni kama watoto na serikali ni kama wazazi. Kitu naweza nikaomba kwanza, watizame nani tofauti wa nchi zingine. Watu ite sisi ni watoto zao, waishaona penye vipaji vyetu vinaishia, wanatuona na kuambisha ukweli, wanatuona na wanatujua na wanasifu kazi ambazo tunazofanya. So watu ite, watuoneshe, watuingize katika ulimwengu wa biashara, ili na sisi tusogeze nchi yetu, ili na sisi tuwe walipa kodi kama wafanyabiashara wengine katika hii nchi, kama wa business wenye wanaenda nje ya nchi wanarangua wanaingiza vitu humu, na sisi ni vile vile tunaweza tukalipa kodi mu nchi. So watuite, watufundishe njia gani tunaweza tukapita, tukawa tuko asili serikali, tujulikane tu na makaratasi kila kitu, watusomeshe yani. Watu watoe hata gisi wanakuwa wanatoa makocha wengine nje, wanakuja wanafundisha, wanakochewa jwele hapa, na sisi ni hivyo hivyo, ndio msaada mkubwa wenye tunataka. Wanatoa watu nje, wanakuja wanatufundisha sinema iko hivi na hivi na hivi na hivi, kusema nchi kujue na ufanye vitu vyako kwa urahisi, Na kwa kujiachia inabidi ufanye hivi, uchukue karatasi hizi watupe yani. Si ni kama watoto. Sio kila kitu tunaweza tuwaseme eti tukakinga eti sote tukaweza tukaingia mwe tu tukavifanya, hapana. Tushaonesha penye uwezo wetu unaishia ni kucheza na kuonesha penye kipaji chetu kinaishia, na sisi sasa watuite kusudi mambo yaendeke salama yani. Yeah.
Vizuri sana. Kwa upande wako na kusikia, labda kuna waigizaji wengi sana wanalia kwamba wao wanachokosa labda ni support, manager hakuna, lakini wana imani kwamba wakipata manager wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Lakini kwako nasikia kwamba kuna kitu fulani ambacho nakiomba kwanza wewe ni serikali, labda kiupande wa support, labda uko sawa au vipi, labda na ni njia gani ambayo wengine wanaweza wakafanya wakawa na akili hiyo kama ya kwako?
Kwanza niwakumbushe kitu kimoja, waache kulia sana. Hakuna manajeri mwenye atakufuata hujafaa kitu abiwagi. Akufuatie kunini kwanza chenye ushamuonesha, hauna hata kimoja. So anza kwanza kutumika, umuoneshe penye uwezo wako unaishia, akuone kama unaweza, tuseme akikuita akitoa hela yake, tuingie some biashara tutumike, aone kama inaweza ikarudia. Vijana wengi hapa nasikiaga wanalia sana ngo unakosa supporters, sijui manajeri na nini na nini, hawajafanya kazi hata hii kazi hata moja. So tuache kulia sana, tutie kazi mbele, alafu vingine vizuri vitakuja baadaye. Chenye tu nadhani nikamwambia kazi nzuri hailalagi ndani, inajitoaga yenyewe pekee na inasambaa. Na ile kujitoa ikisambaa, watu wakiona na wakishaipenda, ndio pale wa manajeri wanafanya nini, na wenyewe wanakuja kuwekeza hela zao ili sasa iwe kazi na ikuweke, na ule yule manajeri wako na yenyewe imuweke tena asiji kuomba. Ndio hivyo yani.
Vizuri sana. Na kutokana na uandaaji wako labda kwenye movie za serious, ni kitu gani hasa unachokiandaa kwa mashabiki wako?
Ya, niko na muda mwingi sana sichezi movie ya serious. Muda mwingi sana, napita kama miaka mitatu hivyo minne nataka kuenea. Ila naweza nikasema ama nikawaambia mashabiki zangu, niko naandaa kitu kikubwa sana katika upande wa movies za serious. Niko naandaa movie nzuri sana. Naweza nikasema ni kitu ambacho kitakuwa na tofauti na kazi zingine zenye nilifanya mwanzo. So waendelee kunisupport na wawe na moyo wa subra na waache kusaminisha vya nje zaidi kuliko vya ndani, na sisi tunaweza. Namshukuru Mungu. Kuna kitu nilikuwa naona zamani nasema labda si kwetu akitaga fika, lakini hivi kinafika. Siku hizi watu wanaanza kuelewa. Wanaelewa kwa nini tunafanya kazi nzuri zinaonekana, wanapenda, wanasema kumbe na wao nyumbani wanaweza. So tuzidishe na sisi wasanii kufanya vizuri ili kuwa prove na wao waone kweli tunaweza, ili waache kuwa nani hii kuwasaminisha watu wa nje zaidi. Yeah.
Asante sana. Labda swali la uzushi tu kwamba ikitokea mtu amekusaidia akisha kukwambia kwamba anataka ushirikishe comedian wa East Africa, tutoe Burundi, wa East Africa ni yupi comedian ambao unaweza ukamtafuta ukaperform naye?
Mimi nikisema nichague wangu alafu na tukafanya naye kazi, huenda ikiingia mwananchi haitauza sana. Ila naweza nikasema kama ikifikia huyo mtu akija, naweza nikafanya magendera, naweza nikasema tukasikiliza wananchi wanasema aje. Mtu ambao wananchi wakimchagua wao, nafikiri nitakuwa niko radhi kufanya naye kazi.
Labda kama ni mimi sasa ndo nataka kukusupport wewe, nataka kuweka hela yangu kwako, nikakuulize hilo swali, jibu gani unaweza ukanijibu?
Jibu litatoka mwananchi, sio kwangu, sababu wananchi ndio wananunua kazi, sio mimi ndio najinani.
Wananchi wapo, mashabiki wapo, ni kama vile unavyofanya mchezo wa Chakira, umeanguka tu kwa mtu mara moja, wewe baba wewe mama, mara moja umemdemea na yani ukamshika na mara moja ukaanza kumuuliza pale. Sasa yani ndo kama nilivyokuja, kwa sababu ukiangalia kwenye East Africa kuna comedian wakubwa wanafanya stand up, sijui kuna wengine Tanzania, kuna wale wa Eric Omondi, sijui wakina Mkali wa Ibitoki, sijui ukienda Rwanda, sijui wa Kanomvia, sijui Kenya wa huko wanaitwaje, lakini kiupande wako najua ya kwamba wewe unawafuatilia sana hao watu. Kwa hiyo sasa kiupande wangu, na ukiangalia wale watu ni watu ambao wameshakuwa na hatua fulani. Kwa hiyo leo wewe ukija kufanya hata na Ibitoki, nina imani kwamba kazi yako itafanya nini? Itatoka. Ndio kwa swali langu sasa ni pale pale tena nimerudi. Je, ikiwa sasa mimi nimeweka hela yangu tutoe wananchi na mashabiki wako, ni yupi unaweza kufanya naye kazi?
Swali lako ni ligumu, naweza kwangu ni ligumu sana. Kwa sababu gani? Naweza nikasema huu ujumbe unafika mbali sana. Nafikiri na wao pia siku hizi wanakuwa wanafuata vitu vya kwetu sana. So na sana sana nikitaja jina na hiyo bahati kishatokea alafu sikumtafuta ule mtu, nafikiri huyu mwingine ambaye nitakuwa nimtafuta tena, hata nikifanya naye kazi nitafanya naye kazi naye kwa nini? Kwa kinyongo, unaona? Yaani atafanya kazi na mimi kwa kinyongo. So naweza nikasema hilo swala Sio mimi wa kulijibu, ni wananchi. Kama ikifikia kweli tutaingia mwananchi tuwaulize ambao wataojichagulia wananchi, nafikiri nitafanya naye kazi kusudi iuze zaidi ya.
Basi nizungumze tu kwa fans wa Mathematique. Kwa hiyo nategemea kwamba comment zenu nitazipata pale ili kujua wewe shabiki unataka ni yupi mwigizaji ambaye anacheza comedy aweze kuperform pamoja na Mr Mathematique. Labda kwa kumalizia tu kwamba ni neno gani ambalo unalizungumza kutokana na support ambayo Indundi TV inaendelea kutoa kwa wasanii?
Nadhani nikasema watu wa kwanza ambao niweza kutumika nao vizuri sana ni hii TV Indundi JLM. Nafikiri wote ni nani viko pamoja sana. Nawashukuru kwanza kwa support ambayo wanatoa katika wasanii wote, yani wacheza mpira, waimba muziki, waigizaji, yani nyanja zote. Niwashukuru kwa huu moyo ambao wako nao na waendelee hivyo hivyo. Naweza nikasema waongeze yani waboreshe vitu vyao zaidi ili na si watu wazidi kutusongesha mbele zaidi. Yani, nawashukuru sana kabisa.
Na je, tukikuita tena utakuja kutusikia au?
Tena na tena yani. Ya, hapa ni kama nyumbani, nadhani hapa ni kama nyumbani, siwezi nikakataa kuja yani. Ya.
Asante sana. Tulikuwa pamoja na Mathematique, umeweza kusikia malalamiko yake. Yeye anachohitaji ni kwamba serikali iwape nafasi nzuri sana ya kuweza kuinua tasnia nzima ya filamu, ikiwa movie za serious na pia za comedy. Kwa hiyo tukutane tena next week pamoja na uweze kujua habari nyingi sana za waigizaji. Karibu sana bro. Asante tena.